Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli, na ili uweze kupata update zote ungana nasi ili uweze kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Ungana nami Miss Designer, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote, lakini pia worldwide. Karibu sana nikupe update inahusiana na msanii wetu wa hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamondplatnumz. Msanii huyu bwana, tunajua kwa sasa hivi yupo katika kile kinyang'anyiro cha tunzo za BET, ambacho kinyang'anyiro hicho wapo wasanii watatu, mmoja akiwa hapa Tanzania, lakini wasanii wawili wakitokea kule Nigeria, ambaye ni Wizkid pamoja na yule Burna Boy. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini uchache huo huo ambao tunaupata tunashare na nyie mafansi wetu. Diamond kwa sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana, lakini mtu ambaye ana struggle sana sana sana, lakini yeye kama yeye hawazii kuhusiana na hivyo vitu vinavyoendelea, kwamba yeye kama watu wa hapa Tanzania wengi wanampondea, wengi wanasema ya kwamba Diamond hawezi kushinda tunzo hizo, lakini yeye kama yeye hawazi chochote kuhusiana na vitu hivyo vinavyoendelea, bali yeye anamwamini Mungu na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hicho ndio kitu muhimu sana cha kufanya binadamu yeyote. Na mwisho wa siku tunaona bwana msanii huyu kwa sasa hivi bwana, japokuwa kuna watu ambao wanamchukia, lakini siku zote tunaambiwa huwezi kuchukiwa na watu wote katika hii dunia. Watakuchukia wawili, watatu, wanne, lakini wapo ama yupo hata mmoja ambaye atakukubali ama atakupenda. Kuna mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zalina Nation. Huyu ni mwanadada ambaye yupo timu Zari, lakini ni mwanadada pia ambaye anamsupport sana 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 Diamond. Na mwisho wa siku aliweza kuandika kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuandika kwamba aliandika kwamba he is an undisputed superstar in East Africa. Kisha akaandika, akaweka vicaption vile vya mikono miwili ya kwamba amempigia saluti na anamuombea ya kwamba msanii huyu aweze kufanikiwa katika tunzo hizo. Lakini pia kuna watu wengi sana ambao waliweza kuandika vitu vingi sana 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 kumwombea msanii wetu Diamond aweze kufanikiwa katika pambano hilo la BET. Tunzo hizo, kugombania tunzo hizo za BET ni kitu jamani ambacho tunatakiwa sisi kama Tanzania kumsupport Mtanzania mwenzetu, kwa sababu heshima anaposhinda Diamond basi heshima inakuwa imerudi nyumbani, sio kuwashadadia wenzetu wa nchi mbalimbali kama wale ambao wanataka Burna Boy ashinde. Si kitu kizuri, kwa sababu Diamond ni Mtanzania, Burna Boy ni mtu wa Nigeria. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Anaposhinda Diamond basi heshima inarudi nyumbani. Mwanadada Zari kama yeye tunamuona, mwanadada Zalina Nation tunamuona yupo katika timu ya Diamond, lakini pia anamsupport Diamond, lakini pia anamuombea Diamond aweze kufanikiwa katika tunzo hizi. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe kama wewe una maoni gani kutokana na mwanadada Zalina alivyoweza kuandika katika ukurasa wake? Lakini kuhusiana na tunzo hizi za BET, wewe kama wewe unapendelea ama unaona kama wewe kitu gani ambacho kitaweza kutokea hapo? Wewe kama wewe unatakiwa uweze kudondosha comment yako, lakini pia
Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli, na ili uweze kupata update zote ungana nasi ili uweze kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Ungana nami Miss Designer, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote, lakini pia worldwide. Karibu sana nikupe update inahusiana na msanii wetu wa hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamondplatnumz. Msanii huyu bwana, tunajua kwa sasa hivi yupo katika kile kinyang'anyiro cha tunzo za BET, ambacho kinyang'anyiro hicho wapo wasanii watatu, mmoja akiwa hapa Tanzania, lakini wasanii wawili wakitokea kule Nigeria, ambaye ni Wizkid pamoja
na yule Burna Boy. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini uchache huo huo ambao tunaupata tunashare na nyie mafansi wetu. Diamond kwa sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana, lakini mtu ambaye ana struggle sana sana sana, lakini yeye kama yeye hawazii kuhusiana na hivyo vitu vinavyoendelea, kwamba yeye kama watu wa hapa Tanzania wengi wanampondea, wengi wanasema ya kwamba Diamond hawezi kushinda tunzo hizo, lakini yeye kama yeye hawazi chochote kuhusiana na vitu hivyo vinavyoendelea, bali yeye anamwamini Mungu na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hicho ndio kitu muhimu sana cha kufanya binadamu yeyote. Na mwisho wa siku tunaona bwana msanii huyu kwa sasa hivi bwana, japokuwa kuna watu ambao wanamchukia, lakini siku zote tunaambiwa huwezi kuchukiwa na watu wote katika hii dunia. Watakuchukia wawili, watatu, wanne, lakini wapo ama yupo hata mmoja ambaye atakukubali ama atakupenda. Kuna mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zalina Nation. Huyu ni mwanadada ambaye yupo timu Zari, lakini ni mwanadada pia ambaye anamsupport sana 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 Diamond. Na mwisho wa siku aliweza kuandika kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuandika kwamba aliandika kwamba he is an undisputed superstar in East Africa. Kisha akaandika, akaweka vicaption vile vya mikono miwili ya kwamba amempigia saluti na anamwombea ya kwamba msanii huyu aweze kufanikiwa katika tunzo hizo. Lakini pia kuna watu wengi sana ambao waliweza kuandika vitu vingi sana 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 kumwombea msanii wetu Diamond aweze kufanikiwa katika pambano hilo la BET. Tunzo hizo, kugombania tunzo hizo za BET ni kitu jamani ambacho tunatakiwa sisi kama Tanzania kumsupport Mtanzania mwenzetu, kwa sababu heshima anaposhinda Diamond basi heshima inakuwa imerudi nyumbani, sio kuwashadadia wenzetu wa nchi mbalimbali kama wale ambao wanataka Burna Boy ashinde. Si kitu kizuri, kwa sababu Diamond ni Mtanzania, Burna Boy ni mtu wa Nigeria. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Anaposhinda Diamond basi heshima inarudi nyumbani. Mwanadada Zari kama yeye tunamuona, mwanadada Zalina Nation tunamuona yupo katika timu ya Diamond, lakini pia anamsupport Diamond, lakini pia anamuombea Diamond aweze kufanikiwa katika tunzo hizi. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe kama wewe una maoni gani kutokana na mwanadada Zalina alipoweza kuandika katika ukurasa wake? Lakini kuhusiana na tunzo hizi za BET, wewe kama wewe unapendelea ama unaona kama wewe kitu gani ambacho kitaweza kutokea hapo? Wewe kama wewe unatakiwa uweze kudondosha comment yako, lakini pia usisahau ku turn on notification yako na kusubscribe channel.